Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kama unavyomuona sio shida zake.
Ndiyo jamani, kwamba mkiwa mnakula ndio nisiwa snapu, lakini jamani utajuaje kama tunakula?
Sio shida zake, dirishani leo kaingilia. Mtajuaje? Iftari raha, raha iftari muone.
Mambo ya draft utajuaje mambo ya draft?
Sio shida zetu. Haya, mama gesi, mama gesi unamuona huko.
Mama Final Say, utamjuaje Mama Final Say kwamba anakula
Ah, tena umemuona.
nani lote hilo utajuaje? Yuko leo yuko na mdogo wake Bishani Seti.
Mungu. Mungu akutanisha.
Jamani, mtajuaje kama tunakula draft?
Sio shida zetu.
Mishkaki hapa ijaja.
Amba baby Vogue. You know what I'm saying, baby Vogue?
Haya, baada ya zile meseji kuvuma sana kwamba Hamisa Mobetto ametupa dongo kwa bibie Esma Platnumz. Esma bana ameona isiwe tabu, na leo mapema wakati wa iftari akiwa na watu kadha wa kadha ambao amewaalika hapo dukani kwake kupata nao futari, akalijibu dongo la Hamisa Mobetto akidai yes, ni sawa, amesema tusisnapu, lakini watajuaje kama anakula milo kama ambayo wanakula? Sasa means alijua kabisa kile kitu ambacho Hamisa Mobetto alikizungumza alimaanisha yeye, na katika kumnyosha akamuita Mama Dangote Final Say. Of course, kwa ambao hamfahamu, naomba niwajuze leo jina la Final Say alilipewa Mama Dangote baada ya kipindi kile kuwa kwenye bifu zito sana na Hamisa Mobetto kwa sababu ya Diamond Platnumz. Kama mnakumbuka, Hamisa Mobetto zilivuja voice note za kwake akiwa anaongea na wataalamu wa visomo akitaka afanyiwe mambo ili mambo yake kati yake na Diamond Platnumz yawe sawa, lakini pia ikasemekana alikuwa akimroga Mama Dangote, lakini Mama Dangote akaongea na Diamond Platnumz na yeye ndo akatajwa kuwa Final Say. So from there onward jina la Final Say likatokea na mpaka leo limekuwa likitumika, na wakitaka kumrusha roho ama kumnanga Hamisa Mobetto basi huwa wanalitaja hilo jina ili ajisikie vibaya. Sasa najua tu message tayari imekuwa sendi kwa mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto na huenda akajibu mashambulizi, lakini hii vita imeonekana kuwa ya moto sana na vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvifahamu huenda vikawekwa wazi. Najua hii familia ikizidi kuwa provoked, wanaweza mpaka wakaanika kile ambacho kimekuwa kikisikika chini kwa chini kama minong'ono kwamba Dylan sio wao na ndio sababu ya wao kumchukia Hamisa Mobetto kwa sababu aliwamanipulate na akawatumia kwa faida zake binafsi, huku wakati huo huo akitaka aolewe na Bwana Simba ambaye mwisho wa siku alimwacha Solemba na mambo kwa upande wake yakawa magumu sana. Sasa unahisi nani atashinda kwenye hili lijivita ambalo limeibuka kati ya Esma Platnumz na Hamisa Mobetto? Tafadhali funguka maoni yako hapo chini kwenye comment section na nikuhakikishie kabisa nitapita hapo kusikia mtizamo wako. Lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment, lakini pia tafadhali waalike na wengine waje kujumuika na kwa pamoja tukue na kuwa moja ya familia kubwa kabisa. Japo kwa hivi sasa sina lingine la kushia na wewe zaidi tu nikutakie siku njema. La kwangu jina ni Bi Aisha. Kwa heri.